Shalome, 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 mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na saa hii. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu tena ambao ameweza kunipa kibali niweze kufika saa hii, niweze kuiona siku hii nyingine ambayo Mungu ameifanya, ili amekupa kibali na wewe pia uweze kuiona saa hii, uweze kuiona siku hii ambayo Mungu ameifanya kwetu. Sio kwamba sisi tumewazidi wengine. Kuna wengi ambao sasa hivi wameisha badilisha majina yao ya kuitwa marehemu. Kuna ambao tunawafahamu, kuna wengine ambao tufahamu, lakini tujue kwamba yote ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Mtoto wa Mungu, ninaukaribisha tena katika siku hii nyingine. Kabla ya kuendelea, basi tuombe Mungu aweze kutawala maombi yetu, aweze kushusha Roho Mtakatifu awe kiongozi katika maombi ya siku ya leo kwa ajili ya utukufu wake. Karibuni basi twende mbele za Mwenyezi Mungu tuombe kibali ili Mungu awe pamoja nasi. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo tunakutukuza, tunakushukuru, tunakuhimidi, tunakuabudu. Tunasema asante kwa kutuwezesha na kutupa kibali tena tuweze kuiona siku hii nyingine au saa hii nyingine, mimi pamoja na mtoto wako kutoka katika mataifa tofauti. Tunarudisha shukurani kwako, e Mungu. Basi tunaomba uwe pamoja nasi. Tunakuja mbele zako, tunajinyenyekesha kuomba kibali, kwa sababu tunajitambua wakosefu. Unasema kwamba ushindani wa binadamu anapokata roho, anapofariki, na ndipo ushindano unaonekana. Basi kwa kuwa tungali katika ulimwengu huu, tunaomba utuoshe, e Bwana Yesu, damu yako mimi binafsi nikanyage nifinyange. Naomba ufue moyo wangu kwa damu yako ya utakaso. Endelea kudondosha matone yako Bwana Yesu. Asante kwa damu yako inayozidi kudondoka na kutuweka huru. Nikubalie basi niwalete watoto wako wa kiume na kike ambao wanajinyenyekesha chini ya msalaba. Wanaomba waoshe, watakase, wasafishe, wakanyange, wafyanyange, utuvike moyo mpya, moyo unaofanana na moyo wako Bwana Yesu. Tangu ulimwenguni kuwepo, ulipenda binadamu aweze kuwa mtakatifu kama ulivyo mtakatifu. Tunaomba basi, osha mioyo yetu, uisafishe iweze kufanana na moyo wako Bwana Yesu. Asante kwa weza kututakasa na kutusafisha. Basi ninakuletea huduma ya siku ya leo. Ninaweka neno lako Baba ulioweka ndani yangu katika siku ya leo. Ninaomba we mwenyewe ukaniongoze, Roho wako akale ndani yangu. Naomba nisiongeze au nisipunguze katika neno lile ambalo umeweka ndani yangu. Fungua mioyo ya watoto wako kutoka pande ine za dunia watakapoweza kuona neno hili na kulisikiliza. Liwafungue mioyo, liwaongoze, liwabadilishe maisha yao na kuweza kuwavukisha na kufika katika safari yetu ya kuelekea mbinguni. Asante, ninaamini kwamba utaenda ubariki na kujaza neema kila yoyote atapoweza kusikia neno hili na kuipeleka neno hili katika matendo, ili na kutafuta kufanana na wewe Yesu uliotuumba ili tufanane na wewe. Ninaomba haya na kuyaamini ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu mahali ulipo kutoka katika pande nne za dunia. Naamini kwamba asubuhi mtumishi wa Mungu Jessica, kwa wale walio katika grupe wako kwenye grupe yangu ya maombi, naamini kwamba alikwenda kuzungumzia sana kuhusu neno. Ninaamini alisema kwamba neno ndiye Mungu na ni ukweli.
Aliitia kusoma neno la Mungu. Nalisoma neno la Mungu tena kutoka Yohani, Injili ya Yohani sura ya 14 mstari yule wa 10, mstari yule tena wa 14, ambao Yesu alisema, mkiomba lolote kwa jina langu, au mkiomba chochote kwa jina langu, nami nitawafanyieni. Aliwaahidi wale wote watakapomwamini na kumtegemea. Tumusifu Yesu Kristo. Basi naamini kwamba aliendelea kuzungumza kwamba tunaitiwa kusoma neno la Mungu. Tunaitiwa kusoma, kuongozwa na neno la Mungu ndani ya maisha yetu, kwa sababu hatuweza kumshinda yule muovu shetani bila kutumia neno la Mungu. Alisema kama Yesu mwenyewe kumshinda Ibilisi alitumia neno la Mungu. Naamini kwamba hayo mafundisho niliyafundisha. Kwa wale ambao kuyaweza kuyafuatilia, unaweza kuandika John Chibantu kwenye YouTube, unaweza kuona mafundisho yote ambayo nimekwenda natoa. Tumusifu Yesu Kristo. Alisema tena katika maisha yetu inatupasa kusimamia neno, kusimamia neno. Alitoa neno la Mungu kutoka katika Zaburi ya 119 mstari yule wa 11, ambayo anasema, nimesimamia neno lako moyoni mwangu ili nisianguke, nisije nikaanguka. Simamia neno la Mungu. Jipe kusimamia neno la Mungu. Unaposoma neno la Mungu inakupa ushindi. Neno la Mungu ndio uongozo. Tunaitiwa kusoma Biblia, watoto wa Mungu. Mahali pale ndiye alisema kwamba kila kilio katika ulimwenguni tunaikuta ndani ya maandiko matakatifu. Tumusifu Yesu Kristo. Basi tuendelee kusoma neno la Mungu, na hasa katika kipindi cha Kwaresma tunaitiwa kusoma neno la Mungu, kuomba na kufunga na kuonesha matendo ya huruma. Tunaozidi utafakari upendo Mungu mwenyewe aliyotupenda kwa kutoa uhai wake. Na leo neno hilo tunaendelea kwenda kutafakari upendo huo huo wa Yesu, kama dhambi zetu zimekwisha lipiwa msalabani. Neno la Mungu nitakaposimamia ni neno kutoka katika kitabu cha Waebrania sura hiyo ya 9. Nitasoma mstari wa 25 hadi mstari wa 28. Nami nasoma katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Kuhani mkuu wa Wayahudi huingia mara patakatifu kila mwaka akiwa na damu ya mnyama. Lakini Kristo hakuingia humo ili ajitoe mwenyewe mara nyingi. Maana ingalikuwa hivyo, Kristo angalipaswa kuteswa mara nyingi tangu kuumbwa ulimwengu. Lakini sasa nyakati hizi zinapokaribia mwisho wake, yeye ametokea mara moja tu kuondoa dhambi kwa kujitoa yeye mwenyewe dhabihu. Basi kama vile kila mtu hufa mara moja tu, kisha husimama mbele ya hukumu ya Mungu, vivyo hivyo Kristo naye alijitoa dhabihu mara moja tu kwa ajili ya kuziondoa dhambi za wengi. Atakapotokea mara ya pili, si kwa ajili ya kupambana na dhambi, bali ni kwa ajili ya kuwaokoa wale wanaomngojea. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno la Mungu liko tayari kuweza kutusaidia tena katika siku ya leo ili kutafakari upendo wa Kristo. Tunasikia kama kawaida ya Wayahudi, wakuhani, kuhani mkuu alikuwa anaingia, ilimupasa kuchinja munyama, kuangalia munyama mzuri, ng'ombe nzuri, kondoo nzuri, ili aichinje na kuchukua damu, kuingia mahali patakatifu kwenda kutoa sadaka, au wanaoita sadaka ya kuteketezwa, sadaka ya kutolewa kwa ajili ya dhambi. Tumusifu Yesu Kristo. Lakini maandiko hapa natuambia, lakini maandiko matakatifu ametuambia mahali hapa, Kristo hakuweza kuchukua kupitia njia hiyo, hakuweza kuingia humo. Tumusifu Yesu Kristo. Kristo kuweza kufanya kama vile kuhani mkuu alivyokuwa anafanya kila mwaka. Kama angefanya hivyo, ingemupaswa kuteswa mara nyingi. Jina la Yesu lipewe sifa. Ingemupasa kuteswa mara nyingi. Angeteswa tangu ulimwengu kuwepo, ndipo angeanza kuteswa. Angeanza kuteswa kabla ulimwengu hujakuwepo, kabla mimi sijakuwepo, kabla wewe hujakuwepo. Lakini yeye aliingia mara moja. Tulisikia kupitia njia ile ambayo kuhani mkuu anapitia, yeye alipitia njia nyingine. Na ndio maana tunasikia kwamba yeye ameingia mara moja tu, alijitoa mwenyewe kama maandiko yasemavyo, amejitoa mwenyewe. Ndio maana nimesema kwamba amejitoa mwenyewe, amejitoa mwenyewe kama zabibu, amejitoa mwenyewe kama sadaka, amejitoa mwenyewe kama ofa ya kumpendeza Mwenyezi Mungu kwa kutoa uhai wake. Aliingia mara moja, ingemupasa kufa mara nyingi. Ameingia mara moja kwa kutoa uhai wake kwa kifo cha Yesu. Mara moja tu ameondoa dhambi zetu. Haitakiwe damu iendelewe kuchinjwa kila mara, kwa sababu alipoingia na ushindi wake, damu yake yeye haikauke. Na ndio maana kila wakati ninaitia watu kutafakari na kujua uwezo na nguvu vilimo ndani ya damu ya Yesu Kristo Nazareti. Tumusifu Yesu Kristo. Inawezekana wewe ni Mkristo, inawezekana unaingia kanisani, unaomba, unatoa hata sadaka, lakini bado hujaelewa nguvu na mamlaka na uwezo amo ndani ya damu ya Yesu Kristo kwa kujitoa zabibu. Wengi wangali wanalia kwa ajili ya dhambi. Unanungunika, unasikitika. Ni kweli usikitike na ulie, lakini usibakie mahali hapo, ili kifo sikukute mahali hapo. Jua kama njia imefunguliwa, tuna njia na ni ile ambayo Yesu ameingia mara moja tu akaifungua. Neno la Mungu imesema kwamba alijitoa mara moja akaondoa kwa ajili ya dhambi za binadamu, ili watu wengi wapone, wakombolewe. Tumusifu Yesu Kristu. Mtoto wa Mungu mahali ulipo, naamini kwamba ninataka uelewe maana ya neno kama mtumishi wa Mungu alivyosema asubuhi. Uelewe maana ya utafakari. Tuna kuhani mkuu, kuhani ambaye anazidi wakuhani wote waliotajwa, wakuhani wa Wayahudi ambao walikuwa wanaingia mara nyingi.
Wanaingia mahali patakatifu, wanapeleka damu ya mnyama, wanatoa sadaka ya dhambi ya watu, lakini haitakiwe tena, kwa sababu damu ya Yesu ilimwanguka mara moja tu, na damu hiyo ni kisima kisiyokauka, ni kisima kinaotiririka, ni kisima kinaotiririka mara masaa 24 kwa 24. Unakubali kwenda kutakaswa chini ya bomba ya damu ya Yesu. Kubali kumukabidhi hayo ambayo amekulemea. Amejitoa dhabihu kwa ajili yangu na kwa ajili ya wewe. Amejitoa kama ofa, kama sadaka, ili mimi niweze ukombolewa, ili wewe uweze ukombolewa. Inawezekana unanisikia unga unaishi katika hali ya dhambi, unga unaishi katika hali ya uovu, unga unaishi katika hali ya uzinzi, ya usharati, hali ya kula rushwa, unga unaishi katika hali ya kuvuta banki. Unauliza nifanye nini? Imeshindikana, niache kuwa urefi. Hakuna linaloshindikana mbele ya Yesu. Damu ya Yesu iliyodondoka inatosha. Kinachokosa ni imani. Amini kama damu ya Yesu inatosha. Ukubali kumkaribisha ndani ya maishani yako, naye atakubadilisha, atakufanya kiumbe kipya, atakufanya mwanaume mpya, kijana mpya, binti mpya, mama mpya. Kubali kujivua, jivue nguo ya usharati, jivue moyo wa usharati, jivue moyo wa ushirikina, moyo wa uchawi. Umetoa mimba nyingi, unaona kwamba huwezi ukasamehewa. Umetoa mimba nyingi, umeua watu wengi, umekula rushwa, umesema uongo, uliiba kadhalika. Lakini damu ya Yesu ingali ipo inakusubiria. Kama wewe ukiamuru kuipokea, ukiamuru wewe mwenyewe, inakupasa wewe mwenyewe uamuru. Useme, Yesu, ninakuhitaji uje ndani ya maishani yangu. Nimechoka. Maisha yamenichocha, maisha ya kuishi katika usharati, maisha ya kuishi katika uzinzi, maisha ya kuishi katika uvuta banki, urefi, kutumia madawa ya kulevesha. Nimechoka maisha ya uongo, ya ushirikina, maisha ya majivuno, ya kuona kama unawazidi wengine. Nimechoka kujipenda. Naomba badilisha maisha yangu, mukaribishe Yesu. Yuko tayari kukusaidia katika Karesma hii. Tunaitwa mtoto wa Mungu, tuendelee kutafakari. Tuendelee kutafakari upendo huyu ambao Mungu ametupenda. Tuendelee kuutafakari, tujue upendo huu ambao ametupenda. Hakuna mtu mwingine angeweza kukupenda upendo huyu. Nani angejitoa kwa ajili yangu? Ni nani angejitoa ili mimi nikombolewe? Ni nani angeweza kujitoa kwa ajili yako, mtoto wa Mungu? Tusiangalie mambo ya dunia na anapita. Inawezekana unaishi kwa ajili ya kujiuza. Unaona kwamba bila ule mume anakulipia nyumba na unaendelea kufanya uzinzi. Yule mke anakulipia, unaendelea kufanya uzinzi naye. Unaishi maisha naona bila kuiba siweza ngaishi. Lakini nataka nikurarikie mtoto wa Mungu, kubali kumtegemea Mungu, kubali kumtegemea Kristo, kubali kumtegemea Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Yeye atakulisha. Alisema msishughulikie kuhusu mutakula nini, mutakunywa nini, mutavara nini, lakini shughulikeni kwanza ufalme wa Mungu. Katika safari yetu ambayo tuko nayo hapa duniani, duniani imebadilika kuwa Sodoma na Gomora. Inawezekana hujaelewa tunaishi katika nyakati gani, ulimwenguni umefikia nyakati gani, lakini ndiyo maana mtoto wa Mungu leo ninakuitia Ni wakati wa kuomba, siyo wakati wa kulala, siyo wakati wa kulala usingizi, ni wakati wa kusimama na kuomba. Kesheni. Yesu alipokuwa Getsemani, alipokuwa naomba, aliwaacha wafuasi wake, alirudia akakuta wamesinzia, akawaambia kesheni. Akamuuliza hata Petro, hata wewe kuweza kumaliza saa moja ukiomba? Ombeni msije mkaingia katika majaribu. Roho ina nguvu, lakini mwili ni mdhaifu. Tumusifu Yesu Kristo. Ndio maana mtumishi wa Mungu asifu aliyosema kwamba inapaswa usimamia neno la Mungu, kama vile tulivyosema Zaburi ya 119 mstari wa 11, nimesimamia neno lako, nimeweka neno lako moyoni wangu ili nisije kukosea. Anapokuja usharati, fanya uzinzi. Soma neno la Mungu katika Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari yule wa 18 inayosema kimbia, kimbia uzinzi na utamshinda shetani. Tumusifu Yesu Kristo. Mtoto wa Mungu, tunasikia kwamba Yesu alijitoa dhabihu, alikuja alijitoa kwa ajili yetu ili tuweze kupona. Alikufa mara moja tu na hata kufa tena. Alijitoa mara moja tu, kwa sababu tumesikia hakupitia njia ile ya wakuhani wa Yahudi. Njia yake aliyopitia ni tofauti, kwa kuwa amepitia katika njia ya kutoa uhai wake, ya kujitoa sadaka mwenyewe kwa ajili ya upendo. Ametupenda kwa ajili yangu na kwa ajili ya wewe. Tumusifu Yesu Kristo. Lakini tunamuonesha upendo gani nasi? Tuko tunamuonesha upendo gani Kristo aliyotufundisha upendo katika kipindi cha Karesma cha siku 40 cha kuomba na kufunga? Tafakari, tuangalie tuko wapi, tumefikia wapi. Tukikuta hatujaanza tuanze, haujachelewa. Anasema simama, anza hapo umefikia. Hata ulikuwa umedondoka, simama uendelee, uanze. Safari ngali ndefu, lakini tuelekee mbinguni. Tumusifu Yesu Kristo. Tuoneshe matendo ya huruma, tujitoe nasi kwa ajili ya wengine, tuwaonee huruma kama Kristo alivyotuonea huruma. Umuonee huruma wa jirani, umuonee huruma wa mwingine ambao anateseka, anahitaji msaada. Hiyo ndio tunaitiwa, tusaidiane, tumrudishie furaha Kristo ambaye amejitoa dhabihu kwa ajili yetu, aone kwamba kumbe wale watoto nimejitoa kwa ajili yao wanajua, wanaelewa kama nimetoa uhai wangu kwa ajili yao. Tumusifu Yesu Kristo. Na ndipo neema na baraka zitazidi kumiminika juu yetu. Ulimwenguni unazidi kuharibika. Tunajua wengi waelewa nyakati tunafikia. Ndugu yangu, ninataka uelewe tunafikia nyakati gani, na utasimama, utaanza kuomba, utaanza kumrudia Mwenyezi Mungu, utaanza kujitenga na uovu. Dunia inaendelea kuelekea habaya tena habaya. Dunia inaendelea kuelekea habaya tena habaya. Tukumbuke, lakini angalia neno Yesu ambaye amesema hapo mwishoni. Amesema atakapotokea mara ya pili, si kwa ajili ya kupambana na dhambi. Hatatokea kwa ajili ya kupambana na dhambi, ila jitoe tena, kwa sababu alishasema yeye haipasike kujitoa mara nyingi, lakini ilitosha kwa kujitoa yeye mwenyewe kama sadaka. Dhambi zetu zililipiwa msalabani, alizipigiliwa msalabani. Jana tulisikia kwamba kwa kupigwa aliwapokonya wale watawala wote wa ulimwenguni. Amemshinda Ibilisi na utawala wake wote. Lakini tunaishi katika ulimwenguni wa giza.
Tunaishi katika ulimwenguni wa giza, sijui kama unaelewa. Kumbuka Yesu ndio maana alikuwa anawaombea akawaambia, angali duniani aliomba akamuomba Baba. Soma maandiko katika Yohani 16, Injili ya Yohani 16 mstari sura 17, Yohani 17 mstari huyo wa 15. Alisema, Baba, ninakuomba, sikuomba watoe katika ulimwengu huu, lakini walinde na ule muovu. Alijua na kutambua kama ulimwenguni kuna ule muovu anaotawala, kuna ule muovu Ibilisi, kuna shetani. Lakini Yesu amekuombea. Kama umekubali mtoto wa Mungu, yeye atarudia mara ya pili kwa ajili ya kupambana na dhambi. Tumesikia kwamba yeye hatarudia mara ya pili, hatatokea mara ya pili kupambana na dhambi, lakini atatokea kwa ajili ya nini? Atatokea kwa ajili ya kuwaokoa, wale waliomngojea, ya kuwachukua wale wanaomngojea, kama alivyosema kwamba tunajua katika Injili ya Yohana tena sura ya 14 mstari wa kwanza kuendelea hata ushika wa 4, alisema msifadhaike moyoni, ninaenda kwa Baba na kwa Baba kuna makao mengi, nitarudia kuwachukua, naenda kuandalia makao, na kikamilika nitakuja kuwachukua. Ninarudia kusema tena, mtoto wa Mungu, ukubali au usikubali, Kristo atarudi. Kristo atarudi. Yeye sio muongo, sio binadamu aseme uongo. Alisema nitarudi kuwachukua ili mahali nilipo nanyi mkuwepo, muwe pamoja nami. Na katika maandiko hapa tumesikia kwamba yeye alisimama mara moja akashinda, akatukabidhi uhai wa milele. Kama vile kila mtu hufa mara moja tu, kisha usimama mbele ya hukumu ya Mungu. Kila moja kufa mara moja tu. Sijui kama unaelewa andiko hili kama ninavyoelewa mimi. Kila moja kufa mara moja tu, kisha kusimama mbele ya hukumu wa Mungu. Ukubali usikubali, matendo huku unayatenda, ungali unapumua, ungali unaishi katika ulimwengu huu, atakutangulia na ndiye atakaponihukumu kama mimi ni mwadilifu, kama nimeishi maisha ya uadilifu na au sikuishi maisha ya uadilifu, na ndiye atakapoweza kuhukumu. Baba, mama unaonisikia, binti unaonisikia, kijana unaonisikia, kama umeishi hapa duniani kama mwadilifu au sio mwadilifu. Ndio maana tulisema, nilifunia nasema matendo unayoyatenda atakufuata. Tenda mema ili ufuatwe na mema. Tenda aliyo mema ili mema ikufuate hata na siku ya hukumu, hata unaposimama mbele ya kiti cha mfalme wa wafalme. Tumusifu Yesu Kristo. Uonekane wema wako, hataonekana wema gani? Utaposimama utasindikizwa na uzinzi, utasindikizwa na rushwa, utasindikizwa na uchawi na wale uliouua, utasindikizwa na kitu gani? Nitasindikizwa na kitu gani? Uongo, matusi, majivuno, kiburi. Tumusifu Yesu Kristo. Tujue kila mbele zetu kuna hukumu. Ukubali usikubali, una wakati wa kutenda neema. Kila wakati ninasema tumepewa muda na Mungu, tumepewa muda na Mungu, na muda unaenda haraka, wewe hujui utaisha lini. Lakini inanipasa kila siku kutenda mema, kila siku kutenda mema. Tangu mwanzo Mungu aliumba binadamu akamweka Hai akamfanya ili asitende dhambi, ila kuwe mtakatifu kama naye alivyo mtakatifu. Tumusifu Yesu Kristo. Mara nyingi tunasema Mungu ni mwenye huruma, tunazidi ufunina ni mwenye huruma. Ni kweli Mungu ni mwenye huruma, na ndio maana amemtoa mwanake wa pekee ili aweze kujitoa kwa ajili ya dhambi zangu na kwa ajili ya dhambi zako. Lakini tujue kwamba tumepewa muda wa kutafakari au wa kuweza kuipokea huruma yake. Ninataka uelewe vizuri, hasikuwe mtu wa kudanganya. Huruma ya Bwana tuliyopewa ipokee ungali mzima, ungali unapumua, ungali unaweza kubadilisha maisha yako, kukubali kwenda chini ya kisima, kukubali kuoshwa na damu ya Yesu. Lakini ile siku ikikuja kama mwizi, kama hujaipokea ile huruma ya Mungu, utaenda wapi mtoto wa Mungu? Na nitasimama mbele ya hukumu wa Mwenyezi Mungu. Nitasimama mbele ya hukumu ya Mwenyezi Mungu, na atanihukumu kulingana na matendo ambayo nimeyatenda nikuwa naishi ulimwenguni. Hautakuwa tena na muda wa kuweza kutenda mema. Hautakuwa na muda tena wa kuacha uchawi. Hautakuwa na muda tena wa kuacha ushirikina. Hautakuwa na muda tena wa kuacha uongo. Hautakuwa na muda tena wa kuwasaidia wayatima, ya kuwasaidia wajane, ya kuwasaidia maskini. Hakuwa na muda tena wa kuacha uongo, kuacha uwizi. Muda wako utakulisha malizika. Muda wako utakulisha malizika. Tumusifu Yesu Kristo. Mwisho alisema kwamba atatokea kwa ajili ya kushughulikia dhambi, kwa sababu dhambi ilishalipiwa. Lakini amesema kwamba atarudi kwa ajili ya kushughulikia dhambi, lakini atatokea mara ya pili kwa ajili ya kuwaokoa waliomwamini. Tumusifu Yesu Kristo. Leo akitokea ninaenda wapi? Nimo kwa wale wanaomngojea. Wumo kwa wale waliomngojea, baba, mama, kijana, binti. Huko katika kundi gani? Kwa wale wanaomngojea akitokea wapande pamoja, waende pamoja, wasema watapofurahia na kusema ninaenda kupumuzika, ninaenda kupumuzika, tabu yangu imeisha ya duniani, michoko yangu ya duniani imeisha, magonjwa yaliyonisumbua yameisha. Tumusifu Yesu Kristo. Naamini haya machache mtoto wa Mungu aende kukusaidia katika siku ya leo. Endelea kuitafakari neno hili iweze kukuponya kwa kujua Kristo atatokea mara ya pili kwa kuja utuchukua, lakini utuchukua na tujue kwamba tulisikia kwamba binadamu anapokufa kinachobaki ni kusimama mbele ya hukumu wa Mwenyezi Mungu. Hukumu kama vile hapa duniani kuna haki, kuna haki, kuna haki, kuna hukumu, mtu kulipwa kulingana na uovu wake. Na hapo hapo mbele ya Mungu kila mmoja atalipwa kulingana na uovu aliyoutenda au kulingana na neema aliyoitenda. Tumusifu Yesu Kristo. Ninakuitia mtoto wa Mungu kutenda mema wakati ungali na muda. Utende mema wakati muda wako bado haujamalizika, kwa sababu kisha malizika haitawezekana tena, haitawezekana tena. Nitoa wakati ulimwenguni huyu, haitawezekana tena nitende mema au niache dhambi, nitakuwa nimechelewa. Lakini huu ni wakati wako, hii ni siku yako. Tumesikia damu ya Yesu ngali inatenda kazi, damu ya Yesu ngali inadondoka, ni kisima kisiyokauka. Basi nakuitia mtoto wa Mungu siku ya leo, wewe mwenyewe ukachukue mwamuzo, uangalie, uchukue mwamuzo na kumwambia ndiyo Bwana. Tunaenda kuomba. Ninaomba Mungu akujalie. Tunaomba ili Mungu, wewe unajua maana ambapo ungali bado hujasimama, kwa sababu tumesema, maandiko yamesema Yesu atatokea tena kushughulika na dhambi, atatokea mara ya pili Kwa ajili ya kuwachukua wale ambao wamejiandaa, wale ambao wanamngojea. Nimeuliza, umo katika kundi ya kumngojea akija muda na saa hii? Nimo katika kundi ya kumngojea? Mimi na wewe tuko wapi? Kila mmoja ajipe jibu kulingana na maisha anayoishi, kulingana na matendo anayotenda kwa kila siku. Tumusifu Yesu Kristu. Haya machache, abarikiwe na Mwenyezi Mungu. Ni wakati wa kwenda kuomba. Basi mtoto wa Mungu, na ukaribisha, usijiachilie, wende mbele ya Mwenyezi Mungu. Sijui unaaminije uwezo na nguvu ya imo damu ya Yesu. Kwa wale walio wagonjwa, kwa ajili ya kuombea familia yako, ombea kazi yako, ombea mnaofanya kazi pamoja, omba amani, ombea taifa yako, ombea viongozi wanaongoza taifa yako, ili Mungu awajalie hekima, Mungu awalinde, Mungu awape afya, Mungu azidi kuwapa afya tena ya kuweza kufanya kazi. Ombea watumishi wa Mungu ili na wenyewe waweze kufanya kazi kama Mungu anavyotaka. Kwa wale aliyo mgonjwa, bila kuangalia magonjwa uko nayo, inua mkono wako mahali panapoumia, au mwekee mgonjwa huyo. Usitazame yale aliyotabiriwa, yale aliyosemwa, lakini ukiamini neno la Mungu, tukisimamia kujua uwezo na utendaji ulimo ndani ya damu ya Yesu, tunaenda kuita damu ya Yesu. Usijiachilie, mweke mkono yo mgonjwa ambao uko pamoja naye mahali ulipo, ukiamini kuna nguvu, kuna damu ya Yesu iko mahali hapa inapokwenda kutenda kazi katika muda na saa hii. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo ambaye alijitoa dhabihu kwa ajili yangu na kwa ajili ya kila mmoja msikilizaji wangu na kwa ajili ya kila binadamu anaoishi ulimwenguni, ili tupate uhai wa milele. Basi ninasema asante kwa neno lako. Neno lako likuwa wazi. Ninaomba neno lako liwasaidie watoto wako, liwafungue mioyo. Neno lako liende ubadilishe maisha ya kila mmoja. Neno lako liende kuzaa matunda. Neno lako liende kuzaa matunda ya kudumu, atakapowawezesha watoto wako kuona utukufu wako wa mbinguni. Umesema kwamba utatokea mara ya pili kwa ajili ya kuwachukua wale wanaokungojea. Nao aliyoguswa katika siku ya leo, tunaomba Baba, ninaomba kafute ndani ya kitabu cha hukumu ambao amejiweka wazi, uliweke jina lake katika kitabu cha uhai, usiyakumbuke tena yale aliyoyatenda, kwa wema wako na huruma yako. Wakati ungali na huruma, angali napumua, amejiweka wazi. Asante Bwana Yesu, naamini kwamba watoto wako umewaweka huru na ameweka alama ya ufufuko wako, ili siku moja watoke pamoja na wewe. Basi ninawaleta watoto wako wanahitaji Baba katika siku ya leo, uwatembelee, utembelee familia zao, watoto wao, mara ambao kuna shida, kuna magonjwa, kuna matatizo. Rudisha amani ndani ya familia hiyo, rudisha amani ndani ya ofisi hiyo. Tawala viongozi, tawala wote Baba, wape uelewano na ushirikiano kwa damu yako Yesu Mesia. Tunakataa kabisa yule mwovu shetani anaokosesha amani ndani ya familia ya baba huyo, anaokosesha amani ndani ya nyumba hiyo. Kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, ninakatara, ninaamuru kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, katika familia hiyo, katika nyumba hiyo, ninatangaza amani kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Ninafunga shetani, ninakufukuza, ninakufukuza na utawala wako wote, ninakufukuza kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Achilia familia hiyo, achilia familia ya mtumishi, achilia familia hiyo, achilia, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Ninaendelea kuombea, tunawaleta wote walio wagonjwa katika muda na saa hii, wanaoteswa na magonjwa, walio katika hali muda huyo hawapumue, wanaosumbuliwa na magonjwa ya korona ya nyakati.
Ninajua damu yako Yesu inatosha, damu yako haitashindwa. Achilia juu ya watumishi wako, achilia juu ya watoto wako wanaoingojea damu yake ikutane. Fungua mafua hayo, fungua, rekebesha mama huyo, baba huyo ametia hofu. Ibilisi alipata hofu kuwatia hofu kwa sababu na magonjwa mengine hataweza kupona, lakini Yesu, ninajua utendaji wako, ninajua nguvu imo ndani ya damu yako, na ndio maana ninaita damu yako Yesu Mesia idondoke kwa wanaohitaji. Raka santa rikorokotiki rikatako rikasanta rakorokoroti rikatako rakataka rikatakorokotiki. Damu ya Yesu nagusa, damu ya Yesu nadondoka. Endea kuomba mtoto wa Mungu mahali ulipo, endea kuita damu ya Yesu juu ya mtu kunaombea. Ita damu ya Yesu, kuna nguvu. Damu ya Yesu inaendelea kudondoka, inaponya, inaponya, inafungua mafua, inarudisha tena, inaamusha aliyokuwa katika koma. Ni damu ya Yesu yenye nguvu, damu yenye mamlaka, ni damu ya Yesu. Asante kwa damu yako Yesu Mesia, asante. Damu yako inaponya roho na mwili, ponya roho na mwili, ponya roho na mwili. Tawala mama huyo ambao ameamuka nasikia maumivu, mwili wako kuna muumiza, naomba damu yake imudondokeye, damu yake muponye. Gusa mguu wa baba huyo, gusa mkono wa mama huyo, gusa tumbo ya mama huyo, gusa tumbo huyo ya huyo mama huyo ambao ni mjazito. Gusa Bwana Yesu, linda kiumbe kio ndani yake. Tawala wengine wajazito, tawala unaenda kujifungua, tawala ambao walikuwa wanaogopeshwa hawatajifungua salama, wajifungue salama kwa ajili ya damu yako Bwana Yesu. Ni damu yenye nguvu, ni damu yenye ushindi, ni damu yenye amani, ni damu yako Yesu Mesia. Ilimwanguka, ilimwanguka, ikaleta amani duniani yote, ikaleta amani sasa, ikanene mema sasa juu ya familia hiyo ambayo ilikuwa imeteseka kama kulia wamelia, Bwana wamelia, lakini ni wakati wa kutawaliwa kwa ajili ya damu yako Bwana Yesu, kwa ajili ya damu Bwana Yesu. Tawala mfalme wa wafalme. Asante kwa damu yako Bwana Yesu. Endelea kuponya, tawala unahitaji Bwana, katika wanahitaji kazi, wanahitaji wajui, wanahitaji fedha ya kulipa hapo hospitalini, wamekosa cha kulipa, wagonjwa wamebakiza ndani ya hospital, hawana cha kulipa. Bwana angalia, fungua milango. Wewe ulio na milango unaojua, wewe ni Mungu, sio maskini. Tawala, unahitaji kazi Baba, nyosha mkono wako wenye nguvu. Mungu wetu wenye mamlaka, ulisema utatenda, unatenda, na usinyamanze kimya kwa yule anaokutegemea, kwa yule anaokutumaini. Baba ukasimame. Unaitwa Jehova Jire, unaitwa Shalome, unaitwa Shalome, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Ni wewe Mungu usiobadilika. Rikatakoroko tiki rikataka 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 rikotako. Simama Baba, simama juu ya watoto wako, simama Jehova. Asante Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, ninaamini kwamba tendea kuwatendea watoto wako makuu na maajabu. Basi nawachia mikononi mwako, ninasema shukurani na utukufu ikurudilie kwa yale uliyoyatenda, kwa yale utakapotenda, kwa wale uliowaponya, kwa wale utakapoendelea kuwaponya na warulisha waponya. Utukufu na heshima ikurudilie milele na milele, e Mwenyezi Mungu. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, amina. Naamini kwamba mtoto wa Mungu, nikutakia asubuhi njema, mchana mwema au jioni njema, kulingana mahali ulipo. Lakini usisahau kwamba Mungu anakupenda kama vile ulivyo. Ndugu yangu, tenda mema ungali na uwezo wa kuitenda. Mungu iko pamoja nawe. Nakutakia wakati mwema. Usisahau kwamba kama Mungu anakupenda na mimi nakupenda. Amina.